Hivyo hauoni haja ya busara kutumika kwenye hii kesi ya Lissu?
Mimi sijui busara ni kitu gani, kwa sababu busara imempeleka mahakamani.
Wasira hapa anasema mtu akikosea kwa sasa hakuna busara inayohitajika ili aachiwe. Hiyo busara iliishia kwa Mbowe. Mbowe ndo aliachiwa kwa busara ili liwe funzo, wengine wasiwe wanakosea, wengine wakikosea ni sheria itafuata mkondo wake. Busara iliishia kwa Mbowe ili liwe fundisho. Chalamila yeye anasema mkurugenzi wa Tilisho ingawa amekosea kisheria, siku hiyo hiyo moja, wote wanasema siku hiyo hiyo moja, ingawa amekosea kisheria huyo mkurugenzi wa Tilisho mimi namsamehe. Wasira kuna mara anakwenda nakwambia, sisi hatuingilii mahakama. Sasa kwani nani amekwambia ingilia mahakama? Busara haikwambii ingilia mahakama. Busara ni kwamba wewe ndo unayeitwa serikali, ndo umeamua ujiite serikali, wewe ndo jamhuri, umemshtaki yule mtu, unao uwezo wa kuiambia mahakama, sio kuiamuru, kuiambia mimi ndo niliyekuwa na masilahi ya hii kesi na huyu mtu, mimi naona busara inanitaka tu niachane nayo, kwa sababu busara iko juu ya sheria. Unafikiri yule mahakama unakuwa umemwingilia, sio unakuwa umempunguzia mzigo? Lakini swala tu ni kwamba busara, jibu la Wasira itakiwa busara itatumika kwa yule atakaye nilamba miguu, atakaye kuwa kiniinamia, ambaye nitamgeuza kuwa chawa wa kumtuma kupiga madili. Huyo tunaweza tukaonyesha busara, sio atakaye baki akidai haki. Hebu wasikilize kidogo, alafu nikurudie nikujulishe kwamba inatuma ujumbe wapi kwa nani. Karibu.
Ni kama kuna mfanano wa kesi wakati ule wa Mbowe akiwa mwenyekiti wa Chadema na sasa Tundu Lissu akiwa mwenyekiti wa Chadema. Kwa Mbowe alipata nafasi ya kuachiliwa ya busara
Busara ya busara ili mafunzo yapatikane. Sasa unaendelea kukosea tu alafu unataka busara.
Hivyo hauoni haja ya busara kutumika kwenye hii kesi ya Lissu?
Mimi sijui busara ni kitu gani, kwa sababu busara imempeleka mahakamani.
Na kwa sababu tupo wote hapa, natoa msamaha kwa mkurugenzi wa Tilisho leo, na kwamba leo hii hii pia wamfungulie na aruhusu mabasi yake yaweze kuingia na kutoka stendi ya Magufuli.
Bila shaka umewasikia. Sasa tuje na inatuma ujumbe gani kwa nani? Moja ni kwamba kwanza si Wasira peke yake aliyefanya hizi interview na vyombo vya habari kwa hiyo siku. Interviews zimeonekana ti kule, Ally Hapi kafanya kule, Kenan Kihongosi kafanya kule, Wasira kafanya kule. Ukiangalia interview zote zile ni kama zilikuwa directed. Kuna mwongozaji ambaye aliziongoza zote zipite engo fulani, na karibu interview zote zimepita eneo la Lissu kuachiwa kwa busara au wanachokiita maridhiano. Ingawa Wasira, nitakuletea hiyo clip wakati mwingine. Wasira kamaliza sema maridhiano, kinachoitwa serikali chenyewe hakiwezi kuomba msamaha. Kwa tafsiri yake, wanachoita maridhiano ni waliouliwa ndugu zao, waliotekwa ndugu zao, tuliouliwa ndugu zetu, ambao ndugu zetu au waliotekwa ndugu zao, bila shaka ndo wataomba radhi, kwa sababu hakunaga maridhiano ambayo hamkukosana na mnasema tu yameisha hivyo hivyo. Kwa hiyo Wasira kamaliza kila kitu, kasema kinachoitwa serikali Hakina kosa lolote na kinasubiri maridhiano ya waliouliwa ndugu zao, waliotekwa ndugu zao. Hao ndio waje waombe radhi kwa nini walikuwa wanafanya vurugu. Bila shaka ndo hicho ambacho mnaenda kufanya maridhiano. Mtafanya, mimi mmeua ndugu zangu, siwaombi radhi kwa kuwaua ndugu zangu, kwa sababu mwingine ni mtoto wangu wa pekee, alikuwa na miaka 11. Sidhani kama kuna mahali alifanya vurugu yoyote. Mama yangu mzazi wa miaka 85, sidhani kama kuna mahali alifanya vurugu ya aina yoyote. Binti yangu Sifa, Maria Martha na wengine wote, sidhani kama kuna mahali alifanya vurugu yoyote. Ukaue ndugu zangu na hata wale waliokuwa wanaenda kuandamana mahali, wewe umeamua kuziita vurugu. Sijui takao waomba radhi, twende mbele. Ujumbe ulikuwa unatumwa wapi kwenye hizi interviews zilizofanyika huku na kule? Pi, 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 pi. Jibu ni kwamba ujumbe mimi nilivyoona ilikuwa ni taarifa kuwa Lissu haachiwi Ijumaa. Moja, ulikuwa ni ujumbe kwamba Lissu haachiwi Ijumaa, manake ijulikane tu kwamba kwao sheria inaweza ikamuhurumia Lissu kama atakuwa radhi kulamba miguu yao, kuwainamia, kugeuka chawa au kugeuka kwa mtu wa kuwasaidia kupiga dili. Ndo nilichokiona. Huo ni ujumbe unatumwa. Mbili, ni ujumbe unatuma kwamba Jumuiya ya Madola inatunishiwa msuli. Mimi nishakwambia hawa wasingekuwa na kakiburi yako uliko waona nako. Tafsiri yake ni kwamba wale walishamalizana na waishawajua udhaifu wao, waishajua wakipewa pengine nini au wakitishwa nini, lakini ni wazi kwamba walijua udhaifu wao. Kwa ile issue kule, si kwenye vikwazo vya Seneti ya Marekani, si Umoja wa Ulaya, ile issue mimi kule najua ishaisha kule. Ishaisha. Mengine yote utakayokuwa ukiona, ndio maana fulani hapo Umoja wa Ulaya tumeridhishwa na hiyo tume. Mengine yote utakayokuwa unaona hapa katikati, najua ni ile basi wanaharakati washangilie hapo. ICC wanaenda Umoja wa Ulaya vikwazo. Ingekuwa serious sidhani kama ingefika huku. Mimi nahisi hii shughuli ishaisha, kwa hiyo tunavutwa tu, mtavutwa mpaka mtafika huko mnakoita 2030. Alafu huko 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 mbele, huko huko mbele. Ndo kama kuna mtu hata lipa ada vizuri, pengine ndo kuna mtu atakuja wakati amezeeka. Nakuja, haya uliua watu 2025. Ila hapa kwa hapa katikati twende, tutakuwa tunashangilia vikwazo hivyo, wamesha au wamekuja Jumuiya ya Ulaya. Hawa wasingekuwa na kiburi, wasingekuwa na hii jeuri, hii ishaisha huko nje. Tatu, hii ni tafsiri kwamba nchi sasa itaendeshwa kwa vururu vururu. Huyu akitaka busara msamaha, huyu akitaka sheria, ni vururu vururu, hakuna cha sheria, hakuna cha, kwa sababu busara huyu anaikataa, huyu anaitumia, huyu ana, kinaenda vururu vururu, mwisho ni. Lakini je, mambo hapa yalipo hivi hivi, sawa. Chalamila akapokelewa kwa sherehe, kwa maandamano, wamefurahi. Huyu mwingine kasema katema nyongo huko, kajamba huko, mwingine ka fujo la kule, lakini sasa wanasema mwingine kapenga kama si kule, mwingine sheria, busara, naamuru, nataka mimi, mi sitaki, mi busara, mi sitaki, mi ilishaisha muda wake, mi naitumia, mi situmii, mi naitaka, mi sitaki. Mbele kuna njia nionacho, mbele kuna njia.
Twende twende na twende. Na kwanza kabisa mmeua watu, baadaye mnafanya fanya vya stendi, watu watawapenda, watawafurahia, watawashangilia, nyie ni miamba. Sawa. Basi kile kinachotajwa kuwa damu ni nzito kuliko maji, tutaenda kuona huko mbele ya safari. Mwisho wa yote nikuhakikishie, kuna vitu vile ambavyo ni maendeleo. Moja, linda uhai wa mtu kwa njia zako na nguvu zako zote, ni maendeleo namba moja, sababu hayo hata utawala wowote, cha kwanza unalinda watu, sio kuua watu. Mbili, yaani once ukiua watu tu ukaua, hakuna maendeleo utakuja kuleta. Mbili, maendeleo pekee ambayo mtakuja kuleta maendeleo ni kuja kuwafanya watu wawe vile ulivyo wewe unayejiita kiongozi. Lakini kama wewe unaishi maisha ya anasa ya kupiga, kupata, kula, kuchukua unachotaka unapotaka, hawa watu nataka wafuate utaratibu, si wa mabasi, wakae stendi ya Magufuli, sijui wafanyabiashara, si bodaboda. Niko hapa, hayo ya Magufuli, stendi ya Magufuli, mliofika huko ngereni, mutaishika hii. Hiyo ya mabasi inang'oka na mtu. Hawa hawa hawataelewana, akina Chalamila hawa hawa na wako hayo mabasi si yamechanganyikana humo humo, akina Mwigulu wamo humo humo, pengine akina nani, akina Kikwete huenda wamo humo humo, akina nani wamo humo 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 humo, akina Abudi wamo humo, akina Shabibi wamo humo humo. Inawezekana kabisa hii ishu itang'oka na mtu, alafu mambo yatarudi kama juzi. Twende kazi. Dhuluma haina macho, alafu huwezi ukatumia dhuluma kutenda haki. Huwezi wewe mwenyewe ukawa ni mtu dhulumati, alafu ukawa unatumia kudhulumu, unavyodhulumu watu utendee haki. Acha inyeshe, tuone patakapovuja. Hongera na asante kwa kunisikiliza.